Habari gani mwanamichezo, habari gani mwanasoka mwenzangu popote ulipo ulimwenguni. Basi kama hii ndio mara yako ya kwanza unajiunga nasi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Karibu tena katika jukwaa la michezo ili kuweza kusogezea leo yanayohusu michezo. Moja kwa moja tunakwenda kuangazia mchezo utakaokutanisha wenyeji wa mchezo Tabora United dhidi ya wageni Young Africans. Mchezo huu unatarajiwa kutimua vumbi mapema hapo baadaye majira ya saa 10 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi uliopo mkoani Tabora. Na hivyo basi kuelekea mchezo huu, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miloud Hamdi ametangaza kikosi ambacho kitakwenda kuwakabili Tabora United, na kikosi hicho kipo kama ifuatavyo. Tukianza kuangazia kwa upande wa mlinda mlango, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miloud Hamdi amechagua kwanza na mlinda mlango wake Djigui Diarra na kumpumzisha Komen Abubakar aliyekosekana kutokana kucheza mechi mfululizo, huku mbadala wake ukiwa ni Abtwalibu Msheli. Kocha Miloud Hamdi ameendelea kumwamini golikipa wake Djigui Diarra kutokana na uwezo wake mkubwa wa kufanya saves, kuanzisha mashambulizi na kupanga vyema safu yake ya ulinzi. Lakini pia tukienda kuangazia upande wa beki nambari 2, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miloud Hamdi amechagua kuanza na beki wake Israel Patrick Mwenda na kumpumzisha Yao Kouassi Attohoula kutokana na majeruhi aliyopata beki huyo wiki kadhaa zilizopita, huku mbadala wake ukiwa ni Kibwana Shomari. Kocha mkuu Miloud Hamdi ameendelea kumwamini Israel Patrick Mwenda, na hiyo yote ni kutokana na uwezo wake mkubwa ukaba na kupandisha mashambulizi dhidi ya wapinzani. Lakini pia tukiangazia kwa upande wa beki nambari 3, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miloud Hamdi amechagua kuanza na Shadrack Isaac Boka na kupumzisha Nixon Kibabage. Kocha mkuu wa klabu ya Yanga Miloud Hamdi ameendelea kumwamini Shadrack Isaac Boka kutokana na uzoefu mkubwa alionao beki huyo na ubora mkubwa wa kuweza kushambulia na kuzuia mashambulizi pale timu inaposhambuliwa. Na moja kwa moja tukienda kumwangazia beki nambari 4, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miloud Hamdi amechagua kuanza na Ibrahim Bacca huku mbadala wake ukiwa ni Azizi Andambwile. Hiyo yote ni kutokana na kiwango bora alichokionyesha beki huyo kwa muda wa miaka miwili. Lakini pia tukiangazia upande wa beki nambari 5, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miloud Hamdi amechagua kuanza na beki wake Dickson Job huku mbadala wake ukiwa ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Na moja kwa moja tukienda kuangazia upande wa viungo wa kati, yani kiungo nambari 6, nambari 8 na nambari 10. Tukiangazia upande wa kiungo nambari 6, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miloud Hamdi amechagua kuanza na kiungo Dr. Khalid Aucho na kumpumzisha Salum Abubakar Sure Boy. Hiyo yote ni kutokana na uzoefu na ubora wa kiungo huyo mwenye uwezo mkubwa kusaidia timu kuzuia mashambulizi wakati timu inaposhambuliwa na uwezo mkubwa wa kuzuia mashambulizi kutokea nyuma. Lakini pia tukienda kuangazia upande wa kiungo nambari 8, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miloud Hamdi amechagua kuanza na kiungo Mudathir Yahya Abbas na kumpumzisha Duke Abuya kutokana na uwezo wake mkubwa wa kukaba, kupiga pasi kwa usahihi na kuwa sehemu sahihi pale timu inapomhitaji pale awapo uwanjani, lakini pia kutokana na uzoefu mkubwa alionao kiungo huyo. Lakini pia tukiangazia upande wa kiungo nambari 10, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miloud Hamdi amechagua kuanza na kiungo wake bora kabisa Stephane Aziz Ki na kumpumzisha Clatous Chota Chama. Hiyo yote ni kutokana na ubora mkubwa alionyesha Stephane Aziz Ki wa kuweza kutengeneza nafasi za kufunga mabao kwa namna tofauti tofauti. Na moja kwa moja tukiangazia kwa upande wa washambuliaji, yani washambuliaji nambari 7, 9 na nambari 11. Kwa upande wa mshambuliaji nambari 7, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miloud Hamdi amechagua kwanza na mshambuliaji wake mzoefu Maxi Mpia Nzengeli kutokana ubora na uwezo wake mkubwa alionao mshambuliaji huyo, huku mbadala wake akiwa ni Faridi Musa. Lakini pia tukienda kuangazia kwa upande wa mshambuliaji nambari 9, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miloud Hamdi amechagua kwanza na mshambuliaji wake Prince Dube Mpumelelo, huku mbadala wake akiwa ni Clement Mzize. Ikumbuke kwamba Prince Dube Mpumelelo ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa wa kutumia nafasi, kwani mpaka sasa katika orodha ya wafungaji bora NBC Premier League anashikilia nafasi ya pili nyuma ya Jean Charles Ahoua kutokea mitaa ya Msimbazi. Moja kwa moja tukiangazia upande wa mshambuliaji nambari 11, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miloud Hamdi amechagua kwanza na mshambuliaji wake Pacome Zouzoua na kumpumzisha Dennis Nkane, huku mbadala Wake ukiwa ni Kennedy Musonda. Na hiki ndicho kikosi cha Young Africans kinachoenda kumenyana vikali dhidi ya mwenyeji Tabora United. Hiki ni kikosi kilichoweza kutangazwa mapema hivi leo kupitia kwa kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miloud Hamdi kuelekea mchezo wanaokwenda kwa kabiri Tabora United. Na basi kama hii ndio mara yako ya kwanza unajiunga nasi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, kisha bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata video zetu.